Ndugu zetu mnaoendelea kutufuatilia hapa kwenye chaneli yenu ya Ukuu wa Mwaafrika, karibuni sana. Unaweza ukaona picha yetu sio nzuri sana, sio angavu sana, kwa sababu tuna tatizo la mgao wa umeme huku kwetu Tanzania. Kwa hiyo naomba tuvumiliane tu, lakini kikubwa ni kukupa taarifa na kufanya uchambuzi wa kile kinachoendelea kwenye vile vita pale vya Mashariki ya Kati. Kwa hiyo karibu sana sana. Kwanza Benjamin Netanyahu mwenyewe kwa kinywa chake amekiri leo hii kuwa kuwashinda wazee wa Gaza itahitaji muda wa miezi kadhaa. Netanyahu, waziri mkuu wa Israeli, amekiri yeye mwenyewe leo kuwa kuwashinda hawa wazee wa Gaza itahitaji kidogo kuwa na uvumilivu, kutahitaji miezi kadhaa, kwa sababu tunakumbuka juzi hapa alikuwa ameongea kuwa wanahitaji miezi mitatu na walirudisha kikosi cha IDF au askari wa IDF huku kaskazini mwa Gaza, na tukashuhudia watu askari hawa wameenda na watu wakashuhudia huko mapigano, watu wakashuhudia huko milio ya risasi, milipuko ya mabomu, yote ikashuhudiwa huko kaskazini mwa Gaza, na walitangaza, maana alikuwa ni huyu ni kiongozi wa IDF, alikuwa ni luteni kanali nafikiri, alikuwa anaitwa Sambade Halevi, akatangaza kuwa tuna miezi mitatu kwa ajili ya kuhakikisha kuwa tunafanya nini, tunapigana na hawa Hamas na kuweza kuwaondoa. Lakini walichokutana nacho huko ndicho kilichomleta kwenye kamera, mbele ya kamera, Benjamin Netanyahu kusema kuwashinda hawa jamaa tutahitaji muda kadhaa, tutahitaji miezi kadhaa ili tuweze kukamilisha hiyo operation ambayo wao wanaita operation, lakini sio operation, kwa sababu pale wanachokifanya yale ni mauaji ya jinai. Kwa hiyo ndicho kinachoendelea sasa hivi. Ndio maana sasa sisi kazi yetu hapa ni kuchambua, lakini mkumbuke tuliwaambia hapa tukasema Marekani amekiri yeye mwenyewe, amesema kuwa hawa jamaa ni jamaa wako bora sana. Yaani amedai hawa wazee wa Gaza ni watu wako bora sana, wanajeshi bora mno. Na tuliongea hapa hapa, nilikuwa naongea hapa hapa nikasema, unajua mkubwa anapoongea kwa sababu amepigana vita vingi, manake Wayahudi walitakiwa wasikilize hiyo kauli. Wakati Marekani anasema hawa wako bora sana na Israeli haiwezi kuwashinda. Huyu ni Marekani alikuwa anaongea, lakini nafikiri walimchukulia poa. Wao juzi wamerudisha jeshi la IDF huku kwenye kaskazini mwa Gaza, lakini matokeo yake ndio haya sasa tunayoyashuhudia. Kimbembe ngurumbembe, bado huko vita vinaendelea kupamba moto, bado huko vita ni vya moto kweli kweli. Kwa hiyo ndio taarifa iliyoko hapa ambayo ndio ninayokuletea hivi mimi ndugu yako, kwa sababu mimi kazi yangu ni kuchambua tu, kazi yangu mimi ni kukupa habari tu, na habari zetu ni za uhakika na ni za ukweli. Ndio maana nikawa nakuambia kuhusiana na wale waliokuwa hawa watu wa magharibi walikuwa wanasema wazee wa Gaza ni kikundi cha wahuni. Wakawa wanaongea kwa wazee wa Gaza ni kakikundi tu fulani hivi ka wahuni kanakotakiwa kufutiliwa mbali. Kama haka kakikundi kangetakiwa kufutiliwa mbali, matokeo yake yasingekuwa ni mabaya kiasi hiki. Lakini matokeo yake yanakuwa mabaya kwa sababu wanasema siku zote mdharau mwiba, mguu huwa unaota tende, ilo wakawa wamelisahau. Kwa hawa wazee hawa, wazee wa nginja nginja hawa, wazee wa mpekeche mpekeche hawa, hawa wazee wanapigana kufa na kupona. Kwa hiyo kauli sasa iliyotoka ya Netanyahu leo hii anasema kuwa wanahitaji miezi kadhaa huku mbeleni kwa ajili ya kufanya hii operation ili iweze kukamilika. Hii operation hapo wapi? Hapo hiyo Mashariki ya Kati. Kwa hiyo ndicho kinachoendelea ndugu zanguni hapo. Na juzi tumeona NATO pia na wao wanataka kuingia kumsaidia Myahudi, kwa sababu wale wote ni Wayahudi tu. Kwa wanataka kuingia ili waweze kumsaidia Myahudi. Hawa nini? Hawa NATO wanataka waingie kumsaidia Myahudi. Ndio maana tukaona sasa Ujerumani amesupport moja kwa moja, Ujerumani anasupport moja kwa moja, maana okay, unakumbuka Antonio Guterres wakati ameitisha azimio lile la kutaka kusitisha vita huko ukanda wa Gaza, Israeli wao wenyewe walisema wanataka kuvuta mafaili ya Antonio Guterres na wakasema huyu ni mvuta bangi, lakini wengine wakasema jamani, muacheni tu, ndio matokeo yake yakawa hivyo. Kwa hiyo lakini wao waliposema wanataka kuvuta lile faili la Antonio Guterres, kwa sababu Antonio Guterres ameishi kwenye maisha magumu sana huko nyuma, kwa hiyo wanajua, maana walisema huyu ni mlaunga huyu, kwa hiyo wakasema muacheni. Lakini sio mara ya kwanza. Antonio Guterres pia aliwahi kuwaita Warusi, aliwahi kumuita Putin kuwa, au aliwahi kusema Putin anafanya mauaji ambayo ni kama Putin ni nyang'au. Antonio Guterres. Sasa kwenye ile listi ya watu 500 wanaotafutwa na Urusi, na yeye Antonio Guterres jina lake likawekwa pale, watu wanaotafutwa na Urusi akiwemo na Obama, huyu Barack Obama naye ambaye ni rais mstaafu wa Marekani, na jina la Antonio Guterres na lenyewe lilikuwepo pale, lakini Recep Tayyip Erdogan, rais wa Uturuki, akamwombea msamaha kwa Vladimir Putin, ambia huyu bwana ni kumuonea tu, kwa hiyo ameropoka, kwa hiyo ebu achana naye. Ndio pale Putin sasa akaondoa jina la nani? Jina la Antonio Guterres kwenye listi ya watu ambao Urusi ilikuwa inawatafuta kwa udi na uvumba. Kwa hiyo likaondolewa. Kwa hiyo sasa hapa Israeli hapa huyu Antonio Guterres alipoweka ile, Wayahudi walikataa. Lakini ukiacha hiyo, Afrika Kusini tuliona walifungua mashtaka dhidi ya jinai zinazoendelea pale Gaza kwa kumfungulia mashtaka Netanyahu, lakini pia na taifa la Israeli. Tumeona Ujerumani ndio ilikuwa nchi ya kwanza kupinga. Ujerumani walipinga wakasema sisi tutasimama moja kwa moja na nani? Na Myahudi. Ndicho walichokiongea Wajerumani hao. Wakasema wao wanasimama na Myahudi kwa sababu mambo ni mengi, muda ni mchache na mambo ni mengi kweli kweli. Lakini hii dunia, we kumbuka tu kuwa tunaishi kwenye ulimwengu uliojaa propaganda. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao ukweli umegeuzwa kuwa uongo na uongo umegeuzwa kuwa ukweli. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao ndani ya miezi mitatu au ndani ya siku 100 Netanyahu ameua watoto 10,000 pale Gaza, lakini Netanyahu yuko anafanyiwa backup na mataifa mengine kuwa aendeleze operation pale Gaza, lakini Putin ambaye yeye aliwatoa watoto milioni 3 Ukraine kuwapeleka Urusi kuepusha na vita, kuepusha na mauaji, huyu ndio anashtakiwa kuwa huyu ni nini, ameiba watoto. Yani kwa ilibidi awaache pale pale, yani wauawe, wafe pale, hao watoto milioni 3 wote wafie pale, ili sasa wamtafutie vizuri, waseme huyu ni gaidi ameua watu milioni 3. Ndio maana nakwambia tunaishi kwenye ulimwengu ambao ni ulimwengu wa kimbanga. Tunaweza kusema hivyo, ni ulimwengu wa hovyo. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao haufai. Ndio maana yake. Kwa ndio maana unaona uongo unageuzwa kuwa ukweli na ukweli unageuzwa kuwa uongo. Kwa hiyo Ujerumani naye amesema atamsapoti na tayari ameshapeleka silaha huko nchini Israeli kwa ajili ya kupambana na kakikundi walikosema ni kakikundi ka wahuni, lakini kakikundi haka kanawapelekesha balaa. Wale sio wahuni, wale ni wazalendo wapigania ardhi yao. Mimi siwachukulii kama wahuni, anayewachukulia wahuni ni mataifa haya ya manyang'au, ndio wanaochukulia kama wahuni. Kwa hiyo ndizo taarifa zilizoko na ndicho kinachoendelea ndugu zangu. Na washukuruni sana, poleni kwa picha yetu hafifu leo kwa sababu hatuna umeme, tuna mgao wa umeme. Kwa hiyo ndivyo mambo yanavyoenda hivyo. Asanteni sana.